Hello, hello. Siku hizi mafunzo yametokea, mafunzo chungu nzima, mafunzo yamejaa kote kote, si kulia, si kushoto, si magharibi, si mashariki. Mafunzo ambayo yanatuonyesha zile njia ambazo zinaitwa shortcut. Unaambiwa kwamba ukifanya hivi utapokea vile, lakini huwezi ambiwa ni jinsi gani utaamini zile hatua za moja kwa moja, zile ambazo utafuata moja kwa moja wewe mwenyewe kama individual, yani unanielewa eh? Yani mtu kipekee, mtu kibinafsi. Huelezwi ni vipi utaweza kujipata katika ufanisi wako, lakini unaambiwa fumba macho basi yafumbue, kisha umeshajipata katika ufanisi. Ukaambiwa na nani? Manake hata vitabu vitakatifu Biblia yasema kwamba haiwezi kukumbatia wala kuweza kuunga mkono hali ya kuwa mvivu wala mzembe, nielewa? Au hali wanasema kwamba ajizi, na wasemavyo wahenga wenyewe kwamba ajizi ni nyumba ya njaa. Kwa hivyo yale mafunzo ambayo tunayapata katika upande wa kulia na kushoto, tafadhali tuweze kutilia maanani. Kama Mungu mwenyewe alikuwa mchapa kazi, yani alikuwa anachapa kazi, tunaelewa sisi sote. Alichapa kazi kwa siku hizo zote, akaweka tayari kila kitu, na mwishowe ndiposa akaweza kufanya nini? Akaweza kutulia ama akaweza pale kufanya nini? Kuburudika siku ya saba. Kwa hivyo nasi, ili kwamba tukaweze kulia kivulini, lazima tuweze kuchumia juani, lazima tuweze kuchomwa juani. So we must be able to trust the process. The process might have a lot, inaweza kuwa na miba, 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 hali ya kujikwaa na hali pia ya kulemewa na uchovu, lakini mwisho wa siku lazima tuweze kufanya nini? Tuweze kufurahia hali hizo zote, tuvumilie hali hizo zote, ndiposa mwisho wa siku basi tukaweze kuyapokea yale yetu. Usiwe tayari kwamba utayapokea mkono mtupu tu. Usiwe tayari kwamba utayapokea kimiujiza tu, kwa kufumba na kufumbua macho utayapokea ama utapokea ufanisi wako. Hayo basi ni mambo ya kukuhadaa. Hizo ni hadaa, habari zile ama hadithi zile za Abunuwasi. Kwa sasa hatuishi kwa mana ambayo inatoka mbinguni ikatuangukie, bali tunaishi kwa kufuata neno ambalo hata Yesu mwenyewe alishasema kwamba lazima tuweze kufanya kazi, tukaweze kujibidiisha, ndiposa tukaweze kuzaa matunda. Matunda hayawezi kuzalika tu bila kupanda, kupalilia, kunyunyuzia na hata kutia mbolea.